Yamletea matokeo mabaya.
Mm.
Unadhani nini kilimpelekea Kaini kukataa onyo la Mungu? Kwa sababu ni kama Mungu anamwambia kwa nini una ghadhabu?
Mm.
Mbona uso wako umekunjamana? Ni hali ya Mungu tu kama ya kumuonya kwamba hebu ujicheki, na Kaini alikataa.
Mm.
Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri kitu ambacho rudia sasa tena.
Yani Mungu alimpiga statement zile Kaini, anamwambia kwamba kwa nini uso wako umekunjamana?
Mm. Alimuuliza swali Kaini. Mm.
Kwa nini una ghadhabu?
Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Zilikuwa ni maswali ambayo kama yalikuwa yana maonyo ndani yake kwamba hebu jiangalie, umeona eh?
Mm. Mm. Mm.
Lakini Kaini ni kama hakusikiliza yale maonyo mpaka akaiacha hasira ikamletea matokeo mabaya.
Mm.
Kwa nini hakuchukulia kwa ule uzito unaostahili yale maswali ya Mungu na kujitathmini na Mungu?
Mm. Oh, okay. Kwa nafikiri Kaini hakuchukulia uzito wa swali ambalo au maswali ambayo Mungu alikuwa amemuuliza. Nafikiri ni kwa sababu inawezekana Kaini hakuwa anajua nguvu ya hasira au matokeo ya hasira au madhara yanayoweza kuletwa na hasira alionayo ndani ya moyo wake.
Ni kama ali underestimate hasira.
Yes, ni kama vile alichukulia poa hasira pasipo kujua kwamba hasira ina madhara makubwa unapoiruhusu bila kuidhibiti, maana yake lazima itakuletea madhara makubwa.
Anaichukulia poa.
Unajua si jambo jepesi. Nafikiri napenda kutumia mfano ambao mtumishi wa Mungu Musa alikuwepo nao. Unajua, mbali na kusema kwamba Musa anatoka kwenye kabila la Lawi, unaona Simeoni pamoja na Lawi walikuwa ni watu wa hasira. Anakiri kabisa Yakobo hapo mwanzo kwa sababu ya yale mambo aliyofanya. Lakini nataka kurudi pale kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 31, sura ya 32 na 34. Utaona namna ambavyo Musa alipopewa maelekezo au alipopanda kule mlimani na Mungu akampa mbao mbili zile za sheria, lakini huku chini Haruni pamoja na watu wanajichafua, wanatengeneza ndama, na kule kutengeneza ndama kunasababisha wanaiabudu ile ndama, wanafanya sherehe. Musa anashuka kutoka mlimani, anasikia kelele za hawa na anajua kabisa hizi si kelele za kawaida. Kwa hiyo anaposhuka pale anakuta watu wanasherehekea, wametengeneza ndama ya kusubu. Biblia inasema hasira yake ikawaka, Kutoka 32 mstari wa 19 pale, hasira yake ikawaka. Na hasira ilipowaka, Musa akazipasua zile mbao. Na kitu ambacho mimi najifunza zaidi, unajua kuzipasua zile mbao ilimgharimu Musa tena kwenda mara ya pili. Biblia inasema mstari ule wa 20 na kitu 31 pale, Musa akarejea tena kwa Bwana. 34 mstari wa kwanza ndio Mungu anamwambia tena Musa, tengeneza mbao. Nachotaka watu waone hapo ni huo mchakato ambao ulitokea, hasira ambayo alikuwepo nayo Musa, madhara ambayo yalitokea na kitu ambacho kilifanyika baada ya yeye kufanya kile ambacho hasira ilimuongoza kufanya.
Kwa hiyo wahenga hawakukosea waliposema hasira hasara.
Hasira ni hasara kabisa. Ndicho ambacho Kaini hapa nafikiri alikuwa hajui, kama alikuwa anajua, lakini hakuchukulia kwa uzito madhara ya dhambi, ya madhara ya hasira au matokeo ya hasira. Ndio maana Mungu anamuuliza, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini una hasira ndani?
Unadhani kuharibika kwa makanisa, kuharibika kwa ndoa, mahusiano, wakati mwingine hata taifa ni matokeo ya kutokujua nguvu na uwezo wa hasira?
Matokeo, nguvu wa hasira kabisa. Unaona ndoa zimevunjika, watu wanaamua kuvunja ndoa kwa sababu tu mtu amefanya kitu fulani au baba amefanya kitu fulani, mama amefanya kitu fulani, ndoa inavunjika. Watu wanaamua kuvunja undugu, huyu siongei naye, huyu sisalimia naye vipi? Kwa sababu gani? Hasira. Kuna kitu kilitokea, hasira zikawaka. Watu wameamua kuacha makanisa au kutokwenda kanisani, kuacha ibada kabisa. Kwa sababu gani? Kuna hasira zilizowaka. Ni kwa sababu hawakujua nguvu iliyobebwa kwenye hasira inaweza kuwafanya wakafanya maamuzi yasiyo sahihi yatakao gharimu maisha yao, yatakao gharimu ndoa, yatakao gharimu utumishi wao, yatakao gharimu taifa, yatakao gharimu familia, undugu wao.
Ni kama vile hawakujua ama wakati mwingine walipuuzia nguvu ya hasira.
Na hasira, unajua kama Biblia inavyosema kwamba ikiwaka, yani ni kama moto ambao unaanza kidogo kidogo, alafu ukishalipuka kudhibiti kwake, hata fire ikija ile nini, zima moto ile ikija haiwezi tena, haiwezi tena.
Kabisa. Kabisa. Nafikiri na mfano pia ambao alitumia mtumishi ni kama mfano wa bomu la nyuklia. Unajua ndio maana nikatoka huko kwa Musa, kwa sababu hasira ukichukulia kama mfano wa bomu la nyuklia ni kwamba linapolipuka madhara yake si tu ya eneo hilo, si tu ya hawa watu, yanaenda mpaka kwenye kizazi. Ndicho ambacho kinatokea ya muda mrefu mno.
Madhara ya muda mrefu.
Hasira hiyo ambayo imefanya ndoa ikavunjika. Kumbuka ndoa ni kusudi, ni mpango wa Mungu. Maanake kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kupitisha hapo. Maanake hasira ikikupelekea kama mume au baba kuvunja ndoa, maanake kuna kitu umekiondoa.
Na unaposema hiyo kama bomu la nyuklia, maanake yani hasira siku zote imebeba uharibifu, imebeba uharibifu.
Uharibifu ndio. Lazima kuwe na uharibifu, maanake inapolipuka, maanake lazima kuna vitu vitakuwa.
Sasa hii Beni, kwa nini tunaikumbatia sana hii hasira? Ni kwamba hatujui madhara yake au inakuwaje? Kama tunaona kwamba ni kama bomu la nyuklia kwamba likilipuka ndoa haipo tena, kwa nini tunaishikilia hasira?
Niseme hivyo, hatujui madhara yake, na kila mahali ambako hasira inafanya kazi, matokeo yake huwaga ni mabaya, lakini pia yale matokeo yake pia huwa yanadai tena sisi wenyewe ambao tumeleta hasira kuwajibikia tena matokeo yale yale. Tunaweza tukawa nilikuwa namwangalia siku moja mdogo wangu alikuwa anapiga mahesabu kwenye calculator. Sasa calculator ilikuwa inamletea usumbufu, haikai sawa sawa, kila kifanya. Alikasirika, akachukua akaipiga chini,
Ikapasuka.
ikapasuka. Hasira kama
Alafu anachukua tena anaanza kuiungaunga tena.
kuiungaunga tena. Sasa ile haikurudi kama ilivyotakiwa. Akasema, nikaa namtazama, akasema sasa kaka hapa nikasema umeona. Kwa hiyo ndio wakati mwingine hasira ndivyo
Unaiacha inapasua ndoa, alafu unataka tena kuja kuirudisha ndoa ikae tena.
inapasua ndoa.
Kwa nini ukufanya kabla?
Wow. Kwa hiyo ni kutokujua madhara, hasa nini hasira itakayokuwa yanayotokea baada ya hasira kutenda kazi. Ndio maana hata Mungu mahali kuna kitu anafanya, nasomaga wakati mwingine namsoma Mungu, kuna mahali anaweza akafanya kitu alafu tena anaingia gharama yeye mwenyewe tena kurekebisha. Ndio maana wakati ile nchi ile nchi ya Kanaani wameingia, Nebukadneza amekuja amepiga na hasira Mungu iliwaka, walipotokea baadaye tena Mungu akasema nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, anaanza kuingia kazini kwa ajili ya kurekebisha. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kama tungelijua hasa madhara ya hasira, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema kwa habari ya Musa, kaenda tena akajikuta tena anaanza
Hasira ishawahi kukuletea hasara? Ukajuta, sijui kwa nini nikasirika.
kabisa mara nyingi.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Mtumishi Kote, tufanyeje sasa? Maana hili ni janga la kitaifa.
I say.
Wanasiasa wanakasirika, watumishi wa Mungu wanakasirika, wamama wanakasirika, watoto wanakasirika, na madhara yake tunaona ni makubwa. Tunafanyaje?
Nafikiri tunarudi kule kule alichokisema mtumishi wa Mungu Paulo. Lazima tuwe na uwezo wa kudhibiti, na huo uwezo hakuna anayeweza kujipa huo uwezo isipokuwa Mungu mwenyewe, Kristo Yesu ndani, yeye ambaye alidharauliwa akakubali dharau, yeye watu hawakumheshimu lakini akakubali mambo yote hayo, na ndiye anayeweza kutusaidia sisi kudhibiti hasira inayokuwepo ndani. Kwa hiyo ni muhimu sasa watu wakarudi kwa Kristo.
Na ni kama anaposema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Ni kama vile anasema kuna level fulani mnaweza mkacontrol hasira, lakini kuna level ikishafika hiyo hamwezi na kucontrol.
Hasira zenu hamwezi.
Yani labda niweke hivi. Kuna level fulani yani wewe unaweza ukaitawala hasira, lakini ukicheza tu Yani ikaenda kwenye level nyingine, manake wewe unarudi kuwa mtawaliwa, hasira ndio inakutawala.
Hasira, yes. Hasira inakuwa kutawala, yes.
Sasa pale huwezi kuizuia tena hasira, itafanya kile inachokitaka.
Ninachotaka.
Kama ni kuvuruga ndoa itavuruga, kama ni kuvuruga kanisa itavuruga, kama ni kuua mtu itaua mtu, hivyo kwa sababu umeshindwa kutumia
Vuruga kabisa.
Umeshindwa kweli.
kwenye ile level kuicontrol. Sasa yenyewe imekuja. Inanikumbusha kuna mzee fulani alinipa kisa, sikumbuki vizuri, lakini nilikipenda sana. Alisema kulikuwa na kibweta hivi kama kimkebe. Kimkebe kule ndani kuna jini. Kule ndani kuna jini. Umeona? Kwa hiyo akaambiwa kwamba hiki kimkebe usikifungue. Umeona, usikifungue. Lakini akikaa ana shauku sana, amwambie bwana, wewe salama yako, yani kimkebe wewe kaa nacho tu hivi ndio utaweza kukitawala. Utakihamisha hapa, utakipeleka pale, utakipeleka pale. Lakini siku alipokaa, unajua mwanadamu tena, akasema mimi nakifungua bwana.
Yeah.
Alipokifungua namna hii, likatoka lijini namna hii, linataka kummeza, linataka kumla. Kila akitaka kulirudisha kwenye nani, kwenye kimkebe kile, jini haliwezi, lishakuwa likubwa. Ndio naona mfano wa hasira. Yaani ni hasira kiko kama kwenye kimkebe kwamba kuna level fulani unaweza ukaitawala. Sijui nani kakukasirisha mke wako, mume wako, unatawala. Lakini kuna level mkebe ule ukishafunguka namna ile, hasira limepanda hivi, halitawaliki tena mpaka limalize hiyo ndoa, mpaka limalize hilo kanisa au mpaka nini.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo kama unavyosema, Mungu atusaidie sana, atusaidie sana. Benson, hasira haiwezi kufanya, mchungaji alisema haiwezi kufanya kazi na mtu mpaka kwanza imfanye huyo mtu awe mpumbavu. Awe mpumbavu, awe mpumbavu. Ndipo hasira inaweza kufanya kazi na wewe. Unaweza kutufafanulia useme?
Hasira haiwezi kufanya kazi na mtu ili iweze kufanya kazi na.
Ili iweze kufanya kazi na wewe lazima ikufanye kwanza kuwa mpumbavu.
Lazima ikufanye kwanza mpumbavu.
Mchungaji nakumbuka alisema kwamba hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu, sijui mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Kifuani ya.
Kwa hiyo wewe ukiwa mwenye hekima, hasira haiwezi kukusogelea, lakini hasira inakufanya kwanza wewe kuwa mpumbavu, alafu ndio sasa inaendelea kufanya kazi na wewe kutekeleza ile ajenda yako.
Hakika. Ya, unajua tunapozungumzia mpumbavu ndio maana lazima ikutengeneze kwanza. Upoteze muda. Mtu mwenye kinyume cha mpumbavu ni mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu anayefikiri, anayetafakari, anaye piga hatua moja mbele kwamba sawa, hasira itafanya kazi na mimi, lakini matokeo yake itakuwa nini kama hapo tumezungumza.
Anajitafakari, anajitathmini.
Anajitafakari, anajitathmini kwanza upande wake na upande wa yule anayemwonea hasira. Yaani inaenda katika sehemu pana sana. Ndio maana Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba tusifanye haraka kufanyaje, kukasirika.
Kukasirika. Sababu mwisho wake tenda dhambi.
Ni kutenda dhambi. Sasa hasira ikija inakufanya haraka kukasirika. Na ndicho nasema ili uwe mpumbavu kwa haraka.
Ili uwe mpumbavu kwa haraka.
Ukishakuwa mpumbavu kwa haraka, moja kwa moja tutaenda kwenye matendo, umeshamkosa Mungu tayari.
Na mpumbavu anasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Moyoni mwake hakuna Mungu
Kwa hiyo kama hakuna Mungu, wewe humuhofu Mungu.
kabisa.
Usipomhofu Mungu, kitu gani tena unachoweza kushindwa kufanya?
Hakuna mtu hatari kama asiye na hofu mbele za Mungu.
Anaweza kusema chochote.
Anaweza kusema chochote, kufanya chochote, yani chochote kile. Kama Mungu hana hofu katika Mungu, ni nini watu wengine? Kwa hiyo unakuta unaona ndicho kitu ambacho hasira inayofanya, inakutengeneza kwanza, inakupa ule upumbavu ndani, inakuondolea manake hofu, inakuondolea hofu. Ikishakuondolea hofu, sasa mnaweza mkashirikiana sasa, kwa sababu kuna wakati hasira inaweza ikawepo, lakini usiipe mkono wa shirika. Sasa usipoipa mkono wa shirika, baada ya muda inafanyaje? Inapungua. Ndio maana Musa hata wakati alipoipa mkono wa shirika hasira, sasa Bwana, hawa watu wametoka kwenye matumbo yangu, mbona sasa kama wananisumbua? Akaenda akasema kausemeshe mwamba, yeye akaenda akaupiga mwamba mara mbili, matokeo yake kama mabaya. Kwa hiyo kuna kuipa mkono wa shirika ile hasira. Ndio maana wakati mwingine inaenda kutekelezea, unakuwa unafanya dhambi na madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ndicho hasira anachokifanya, inakufanya kwanza kuwa mpumbavu. Ndio maana wakati mwingine Unaona kabisa mpaka jamii inaweza ikawa inakushangaa, mke anaweza kukushangaa, kanisa linaweza kukushangaa, rafiki yako anaweza kukushangaa, marafiki, yani kwa namna yoyote. Sema hivi huyu kweli au imekuwa kwa ulishafanywa mpumbavu.
Kwa sababu ulishafanywa mpumbavu, alafu ndio ukaja kituko sasa ya maneno unayoyaongea na matendo unayoyatenda.
Kabisa. Kabisa kabisa. Na,
Kote ushakuwa mpumbavu mara ngapi ndugu yangu?
Naam. Nafikiri mara zote ambapo hasira nilishindwa kuitawala, nafikiri nilikuwa mpumbavu.
Ikakutengeneza kuwa mpumbavu.
Kabisa, na huwa inatokea nafikiri mara nyingi, na kwa neema ya Mungu sasa nafikiri angalau sasa tunaweza kudhibiti zile hasira zetu. Nilikuwa nikisema mara nyingi hii tunaweza kwa sababu tuna Kristo ndani yetu sasa. Tunamwamini Kristo na ndiye anayetusaidia, ndiye anabadilisha tabia, ndiye anayebadilisha mwenendo, ndiye anabadilisha namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kutafsiri, namna yetu ya kuwaza, namna yetu ya kuona. Kwa hiyo yote hayo wakati mwingine kuna sababu ya kuwa na hasira, na hasira inaweza ikawepo, lakini mwisho wa siku kwa sababu tumemruhusu Kristo ndani kututawala, kutuongoza, kutufundisha, anatusaidia ku neutralize hiyo hali ya hasira.
Kwa hiyo kila hasira ikija, huko kanisani pale, hasira ndio umelipuka, sijui kwenye kwaya, sijui mzee wa kanisa, huko kwenye ndoa, kila hasira ikija unatakiwa useme da, hapa ndio nafanywa kuwa mpumbavu sasa.
Kabisa kabisa.
Nafanywa kuwa mpumbavu. Kwa hiyo ni jukumu lako kukubali kufanywa mpumbavu au kumkatalia ibilisi kwamba mimi siwezi kuwa mpumbavu.
So, yes, yes, yes.
Ukikubali ndio manake sasa unapewa jukumu la kuiharibu hiyo ndoa kwa sababu ushakubali kuwa mpumbavu.
Yes, yes.
Huyu mwanaume kafanya namna hii, mimi natongozwa kila siku huko, ataona sasa ule upumbavu unakusukuma unakwenda kwa wanaume wengine. Ndio maana anasema pale kila mwanamke mpumbavu wanabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Uivunje nyumba. Kwa mikono yake mwenyewe.
Mwenye hekima anajenga.
Wow.
Kwa hiyo upumbavu kazi yake ni kubomoa, hekima kazi yake ni kujenga.
Unabomoa. Hekima inajenga.
Kwa hiyo upumbavu unafanya kazi kwa karibu sana na hasira, na hekima inafanya kazi kwa karibu sana na ile hali ya utulivu.
Yes. Wow. Yes, yes.
Sasa kazi kwetu.
Kuchagua.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mungu atusaidie tuchague.
Ukishakuwa mpumbavu tu utabomoa hiyo kwaya.
kabisa.
Utabomoa hiyo kwaya. Ukishakuwa mpumbavu tu utabomoa hiyo kanisa. Hata kama wewe ni Mkristo utataka utapitisha uchungu kwa Wakristo wengine wote kwa sababu ushakuwa mpumbavu tayari. Lakini ukiwa mwenye hekima, sema mimi siwezi kutumika kuharibu kanisa la Mungu bwana. Mimi siwezi kutumika bwana kuharibu watumishi wa Mungu. Acha kazi ya Mungu iendelee. Sababu wewe umekuwa na nini? Umekuwa na hekima.
Okay. Na hekima kabisa.
Swali la Mungu kwa Kaini. Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Ni kama vile Mungu anataka Kaini ajue sababu zilizomfanya akasirike. Sababu zilizomfanya akasirike, na aende kwenye mzizi wa hasira yake.
Wa hasira.
Unadhani kwa nini Mungu alikuwa anamsukuma Kaini kwenda kwenye mzizi wa hasira kupitia yale maswala?
Kama ulivyosema, ni kama swali ambalo Mungu anamuuliza Kaini ni kama impeleke Kaini kwenye kujua nini kilichochochea hasira yake, kwa maana kwamba mzizi wa hasira yake.
Zina mantiki, hazina mantiki?
Yes.
Ajichekeche.
Yeah, kwa maana hiyo maana yake ni kwamba Mungu alitaka Kaini ajitafakari. Alitaka Kaini ajichunguze ndani ya moyo wake. Alitaka Kaini ajihukumu mwenyewe. Katika maana yake ajitolee hukumu mwenyewe ya yale ambayo kunjamana.
Hukumu mwenyewe. Sura yangu imekunjamana dhidi ya mke wangu, kwa nini nijihukumu mwenyewe?
Yes, yes. Na kabisa kabisa ndicho ambacho nafikiri Mungu alikuwa anataka kwa Kaini kitokee, kwa sababu mwisho wa siku kama tulivyosema huko mwanzo, yani sababu yoyote haihalalishi sisi kuwa na hasira.
Kuna uhalali wowote wa kufanyika? Kuwa na hasira.
Yes, hakuna, iwe ni nzuri iwe ni mbaya, sababu yoyote, kwa sababu matokeo au mwisho wa hasira ni kutenda uovu. Kwa hiyo mwisho wa siku maana yake utakapojihukumu, utakapojichunguza, utakapojitafakari, utakapojihukumu, ukajua kabisa Inawezekana kuna uhalali wa kuwa na hasira, lakini matokeo ya mimi kuiendekeza hiyo hasira ni nini?
Nini?
Okay, inawezekana sina uhalali wa kuwa na hii hasira, kwa nini sasa ninakasirika? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni swala la kujitafakari yeye, kujihukumu, ili sasa kujisawazisha kwamba okay, ninachofanya ni sahihi.
Kaini alifeli, lakini
Kwa vyovyote vile unaona hakuweza kudhibiti hasira yake.
kama angejitafakari manake nini, angeona haya au ingekuwaje na zile sababu zilizompelekea kukasirika.
Yes, lazima tu angeona haya. Unajua sasa kilichomkasirisha yeye hata hakina mantiki kwamba wewe ndugu yako amekubalika, wewe umetoa sadaka na Mungu anamwambia kwani ukitenda vema Kaini hutapata kibali? Ishu ilikuwa ni yeye kwenda kutenda vile ambavyo anatakiwa atende. Mwisho wa siku na yeye atapata kibali mbele za Mungu. So unaweza ukaona ni kama hakujua kwamba okay, kumbe hasira yangu hii si kwa sababu ya ndugu yangu amekubalika, ni kwa sababu mimi sijafanya sawa sawa. Kwa hiyo nikirudi mimi nikienda nikifanya sawa sawa, mimi na ndugu wangu tutakuwa sawa, mimi na Mungu tutakuwa sawa, tutakubaliana. Ndicho ambacho watu wanapaswa kujua hicho, na sisi tunapaswa kuelewa hivyo. Bila kujitafakari hivyo, bila kujua hivyo, wakati mwingine tunaweza tukajikosea, tusione sisi haya wenyewe kujirekebisha au kutaka kutafuta kurekebika.
Benson, unaliona hili? Swali la Mungu kwa Kaini ni swali ambalo linakuja kwetu sote hivi leo, kwamba umekasirika tu kwa sababu mwenzako anavaa sana, wewe nguo yako ni moja tu. Umekasirika kwa sababu mwenzako anakula vizuri, wewe uli vizuri. Mungu anakwambia, kwa nini uso wako unakunjamana? Mbona una ghadhabu? Kama tukijitafakari itatusaidia kuona aibu kwa sababu ambazo zinatupelekea kukasirikia wenzetu.
Kabisa. Unajua, ukijitafakari utajiona na utakuja kugundua ya kwamba sababu zilizofanya mkasirikie mwenzako ni za kipumbavu. Yaani ile kwamba unakasirika kwa sababu kama ambavyo umesema, unaona tu mwenzio labda kuna aina fulani ya maisha ambayo anayo, alafu unapata unakasirika kama hivyo anafanya amesoma sana.
Anajifanya amesoma sana. Sasa kosa langu mimi kusoma hiyo.
Yeah, kwa hiyo unaona ndio ni kwa sababu sasa huyu mtu kasoma kama ambavyo umesema sasa, kusoma ni kosa yaani
Ni kosa. Kama wewe ulikuwa ukupata mtu wa kukulipia ada ukashindwa, hata sio kosa lako pia.
yeah, wow.
Sasa kwa nini umuonee hasira?
Yes.
Nimependa sana hata sio kosa lako pia kabisa, sio kosa lako, yaani huna sababu kabisa za kuweza kukasirika.
Sio kosa lako pia. Kwa hiyo unahitaji hata kukasirika.
Kwa hiyo unajua kuna wakati mwingine hebu tutumie kule kuona kizuri kwa mtu kumpa Mungu utukufu, yaani kumpa Mungu utukufu na kufurahi. Paulo mtume anasema furahi kwa ajili ya mambo ya watu wengine pia. Unajua mwenzako anapokuwa anaelewa sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, kiungo kimoja kikitukuzwa mwili wote unafurahi. Kwa hiyo wakati mwingine tukijichunguza na kukaa na kujitathmini na kujitazama wenyewe, tutakuja kugundua ya kwamba hakuna kitu cha msingi kinachofanya tukakasirika,
Kinafanya watu wakasirike ndani ya kanisa, magomvi magomvi, yani unaona ile hasira ya Kaini, yani ndio, yani uwivu umechanganyika huko na hasira imekwenda yani mpaka ikaleta
yaani vyote kwa pamoja. Sasa hiyo combination ikipatikana kwa mtu huyu mtu anakuwa ni hatari, yaani huyu mtu anakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ndio maana ambapo Mungu anapokuwa anauliza hili swali, anataka ukae chini na ujitafakari.
Kwa hiyo Kaini kama angejitafakari angekuja kujiona kwamba yeye ana wivu, maanake ndio mzizi ule ulikuwa uwivu.
Sahihi, yaani hiyo ni wazi kabisa, ni wazi yeah.
Kajilinganisha akajipa majibu ye mwenyewe feki feki, wivu ukaibuka, wivu ukachochea hasira zaidi.
Ehe, wivu kaibuka kabisa. Na mara nyingi wivu ndivyo unavyofanyaga. Wivu kazi yake ni kuchochea hasira zaidi, yaani ni kama kichocheo. Ndio kuna sababu unaweza kusema hizi nina sababu za msingi, kumbe sio wewe, ni kile tu ambacho kama kwa Kaini. Kwa nini? Mungu akamjibu vizuri kabisa.
Unaona wifi yeye kwenye ndoa yake anapigwa pigwa, kaka yake anadekeza mke wake.
Mke wa
Kwa nini huyu anamdekeza sana wifi yetu, anadeka deka sana? Sasa ana makosa gani jamani?
ni nini?
Ana makosa gani? Wivu tu kisa kwamba wewe kwa sababu unapigwa kila siku. Hayo ni maisha yenu, acheni.
Wow,
Kama huyu anadekezwa, mwambie kaka, endelea kumdekeza.
kabisa kabisa, kabisa.
Yaani, huyu mwanamke wivu, hasira inawaka, unaenda kubomoa nyumba ya kaka yako.
Yani inasikitisha, na hayo ndio vitu ambavyo Mungu hataki. Kwa wakati mwingine Mungu alipokuwa anamuuliza hili swali, kujitathmini, kujiona kwamba yuko sawa, hatima yake aende kwenye kutenda mema, basi ili mambo yanakuwa yamekaa sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo tunasema nini kote? Tusioneane wivu.
Makanisani, majumbani, mawapi, kwa sababu hiyo itachochea hasira.
Yes, kabisa.
Turidhike, kila mtu na hali yake.
Yes, hilo ni jambo la muhimu kwa Mkristo yoyote. Yaani hiyo ni tabia ya Mkristo, hali ya kuridhika. Biblia inasema kuridhika na utaua.
Na utakatifu.
Yes, yeah, kunafaa sana. Yaani ukiwa ni mtu ambaye huridhiki, utakuwa na wivu tu, utakuwa na uchungu uchungu tu ambao hauna maana.
Yaani mzuri ungekuwa wewe, nyumba nzuri ungekuwa nayo wewe, kujua kuhubiri ungekuwa wewe, hela nyingi uko nazo wewe, kusoma sana uwe umesoma wewe, magari mazuri uwe wewe.
No, yeah, ukiwa wewe sasa kila kitu wewe ukiwa unaona wewe, hapana, haiwezekani.
Sasa itawezekana vipi? Itawezekana vipi?
Mtu mmoja anapenda akisema you can't have it all. Napenda alisema kwamba huwezi ukawa na vitu vyote wewe. Yes, kwa hiyo kuna vitu vingine utavipata kwa mwingine.
Ukimuona mrefu unasema ningekuwa kama yeye, kwa nini mimi Mungu kaniumba mfupi? Unaanza kujichukia tena.
Hapana.
Huyu unaanza kumuonea wivu.
Yes, yes. Yes, yes. Kwa tujifunze kiasi ni kitu cha muhimu sana ambacho Mungu ametupa. Kuridhika ni kitu cha muhimu ambacho Mkristo anapaswa kuwa nacho kama tabia yake. Uchungu uchungu tu ambao haufai dhidi ya wengine kwa sababu kafanikiwa sana, huyu hajafanikiwa, nyie hamjafanikiwa. No. Yaani lazima tukubaliane na vile ambavyo Mungu wakati mwingine ameruhusu iwe kwenye familia, kwenye maisha yetu, kwenye ndoa, kwenye kanisa. Kwa hiyo tusitengenezeane vitu vya namna hiyo. Hii kitu ambacho ilimfanya Kaini sasa kumchukia ndugu yake, kwenda kumuua ni kwa sababu kuna wivu tu uliibuka baada ya kuona mwenzangu anakubalika sana na mimi sijakubalika, sadaka yake imechukuliwa, imekubalika, mimi ya kwangu haijakubalika. Kwa hiyo wivu unainuka ndani na
Kwa hiyo Kaini, hasira mzizi wake ulikuwa wivu.
wivu,
Kwa Yona hasira mzizi wake ulikuwa chuki na uchungu dhidi ya adui yao.
uchungu, chuki au uchungu, yes.
Kwa hiyo hii ni mizizi miwili inayolipua hasira sana.
Yes, yes.
Ukiwa na chuki na ukiwa na wivu, lazima itakupelekea kuwa na hasira ambayo lazima tu itaharibu mahusiano yako na Mungu na watu pia.
Ukiwa na wivu, yes. Hasira na watu wengine.
Tunafanya nini sasa?
Yani, ni lazima uende kwenye mzizi.
Lazima uende kwenye mzizi.
Uende kwenye mzizi tu. Hakuna namna utazuia hasira kama hujaenda kwenye mzizi.
Ni rahisi mtu kujijua kwamba ana chuki au ana wivu. Ni rahisi mtu kujijua au tunafanyaje mtu ajijue kwamba, au ndio maswali kama haya Mungu ya kutufanya tufunguke ufahamu, tujijue kwamba tuna wivu, tuna chuki.
Yes, ni maswali ya kujitafakari. Unajua Biblia inaweka wazi kwamba kuna tabia za aina mbili. Unajua tabia ya nje ya mtu ni rahisi kuifahamu, ni ya muda mfupi, kwa muda mfupi unaweza kuifahamu, lakini tabia za ndani huwa zinachukua muda. Yanapotokea matukio fulani, hali fulani, ndo utaanza kujua mtu yuko kwa namna gani. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapotupitisha kwenye mazingira tofauti tofauti, wakati mwingine sisi tunaweza tusijijue kwamba tuna tabia za namna hiyo mpaka tumepitishwa kwenye matukio namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine Mungu kuuliza maswali au kumpitisha Yona, kumpitisha Kaini kwenye mazingira na matukio namna hiyo, kwamba amekubali sadaka ya mdogo wake afu yeye sadaka ya kaka mkubwa hajaikubali, ni kama vile tu alitaka apitishe, ajijue kama Kaini ndani yake ikoje. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu Mungu anataka tujijue ndani tukoje. Sasa ni muhimu sana kuomba hekima ya kimungu katikati ya matukio hayo. Kwamba Mungu una sababu gani? Kwa nini umeruhusu hili? Unataka nifanyaje? Unataka nijue nini? Nijifunze nini katika hili? Nafikiri hiyo itatusaidia sana badala ya kuona wivu ukachochea hasira, badala ya kuona chuki ukawa una chuki na uchungu na kuchochea hasira, itakusaidia kujua okay, kumbe hapa Mungu anataka nishughulikie chuki nilionayo dhidi ya adui yangu au dhidi ya ndugu zangu. Kumbe hapa Mungu anataka nishughulikie wivu nilionao dhidi ya watu wengine. Kwa hiyo yako matukio yanaweza katokea, lakini tumuombe Mungu. Nafikiri hiyo hekima ya kujua kwamba kuna mazingira ambayo Mungu anaweza akatufundisha.
Inakuwaje mchungaji anapoonea wivu wa Kristo wake?
Wivu wa namna gani?
Wivu kwa maana kwamba wanafanikiwa alafu anaona anasikia vibaya.
Okay.
Yaani tunazungumza ili tuweze kupata msaada. Kimsingi sio kitu kizuri na ni hatari sana. Yaani ni hatari kwa sababu kama ambavyo tumetoka kujifunza kwenye haya mambo, kilichopelekea wivu kwa nani? Kwa nani? Kwa yule Kaini,
Tupekee hasira ni wivu.
kilichopelekea hasira ni wivu. Kwa hiyo unaona wivu mbaya.
Nasa wivu mbaya tuseme.
Wivu mbaya.
Kimsingi unajua Ndio kazi ya shetani. Wivu mara nyingi zote huwaga nasemaga kwamba Mungu ndo alitengeneza na aliuweka tena kabisa na kwa makusudi mema.
Kwa nia njema.
Unajua kama asingeweka hivyo, yani kusingekuwa kuna bidii. Yani isingekuwa bidii kwa sababu kuna wivu mzuri ukishakaa huku za kufanya kuwa bora zaidi.
Unakupa jitihada.
Sasa unakuta wakati mwingine sasa ule wivu mbaya kama kwa kiongozi ukishakuwa juu ya waumini wake au kwenye ofisi mbalimbali, ukishakuwa juu ya watendakazi, kitakachosababisha ni hasira. Yani kunakuwa kuna hasira zisizo na mpangilio kwa watendaji kazi wako, kwa waumini wako, kwa rafiki zako, yani kwa familia, katika maeneo tofauti. Yani kunakuwa kunaibuka, unashangaa hiki kitu mbona kama hakistahili huyu mtu akapata hasira, lakini ndani yako hasira inaamka.
Na inakuwaje waumini wanapokuwa na wivu dhidi ya maendeleo ya mchungaji wao?
Sasa hiyo ndo hatari sana. Hiyo ndio hatari.
Anakula sadaka zetu.
Ndio ile unajua sasa hatari zaidi kama Mkristo au Wakristo wakishakuwa na wivu juu ya mchungaji, kwanza maendeleo kwa kanisa hayatakuwepo. Yani ndio kama ambavyo tunasema, yani mahasira akishakuwa ananyanyuka mchungaji labda wakati mwingine anaweza akashuhudia tu kidogo, ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya mke wangu, ni mke mzuri kabisa, tayari. Tayari gani? Wapi?
Kuna askofu nilikuwa nimemsikia anasema kwamba wachungaji bwana, mnatukwaza sana. Wakati mwingine mnatuambia mke wangu, nimekuja na mke wangu mzuri sana, lakini tukimwangalia tunamuona sio mzuri. Kwani sisi mtu mzuri hatumjui? Unatuambia nimekuja na mke wangu beautiful beautiful wife, tukimwangalia tunamuona sio mzuri. Sasa kwa nini mnatuembarrass? Nilicheka sana.
Kuna wakati mwingine vitu kama hivyo vinakuwa vinanyanyuka. Kwa wakati kwa Kristo ndio ile unashangaa kama mke wake atakuwa na mke kupewa mkono wa shirika na Wakristo, kaanza kuona unapungua. Yaani ni kuna ile kampani
Lakini kuna Wakristo wenye wivu kabisa kwamba yani hawataki kuona mchungaji anafanya nini, anapiga hatua.
anapiga hatua wazi kabisa, hiyo ni wazi kabisa.
Umeona, anapiga hatua.
Unajua kuna wakati mimi huwaga najiuliza sana hivi, kama sasa Wakristo tunakuwa tutaki mchungaji apige hatua, tupo hapo ili waje
Lakini unataka mchungaji huyo huyo aachie baraka, inakuwaje?
aachie bara hiyo aachie sasa
Mtu ambaye Mungu amemweka kukubariki wewe, wewe hutaki.
kukubariki wewe ya, nani awe mbele. Yani hiyo ni hatari. Kama kwa waamini, hicho ni moja kati ya kitu ambacho yani tunatakiwa kukiepuka. Maombi yetu makubwa zaidi kwanza ni kutaka yani kiongozi awe mbele. Yani mara nyingi sana yani ndio itakuwa tu furaha yetu ikae hapo. Yani furaha yetu
Ukiacha Kristo, yani mchungaji pia anabeba sura ya kanisa.
kabisa kabisa, kwa sababu hata Mungu atakapokuwa anakuja ndicho kitu Mungu anachokuwa anakifanya. Kwanza ni kutaka kwanza yule mtume ili sasa huku baraka. Ndio maana Paulo mtume anasema nitakapokuja nitakuja katika baraka yote ya Kristo. Analiandikia kanisa la Rumi na kwa Filipi pia. Yaani kuna vitu ambavyo anaviandika unaona, na anasema kwamba nimepokea vingi na kuzidi kwa mkono wa. Kwa hiyo unaona yani lile kanisa lilikuwa linayo ile furaha. Kwa hiyo wakati mwingine yani hatutamuombea ipasavyo mchungaji kama ndani yetu, kwa sababu tutakuwa tuna ukianza tu kusukuma maombi, Mungu naomba fungua malango ya baraka, lakini pia sawa na Mungu ni mwaminifu, atamfungulia mlango wa baraka. Akija kushuhudia ndani unajisikia vibaya, aisi hatutaomba sawa sawa, yani hatutaomba kwa sababu kama ndani yake toka, sababu, yani tunaanza kujisikia tu vibaya na kutengeneza vikwazo, kama mtumishi alivyosema, hizi ni sadaka zetu, hizi inakuwa kwaje? Kwa unakuta kuna maviulizo hapo.
Sadaka ni zetu au za Bwana? Yani kote watu wanapata wapi ujasiri wa kusema yani ukishatoa na Bwana unarudije tena kusema kwamba sadaka zetu? Labda ungesema sijui ni fedha zetu, sijui, I don't know.
Kimsingi yani hapo hakuna namna nzuri ya kuiweka hiyo.
Hakuna namna nzuri.
Ukisha kiachia kwenye madhabahu hicho ni
Lakini kwa ujumla ni kwamba ni muhimu waumini kuwa na moyo mzuri kwa watumishi wao, kuwapenda, kuto kuwaonea, yani fahari ya muumini iwe ustawi wa mchungaji wake, na fahari ya mchungaji ni kuona kwamba waumini wake wanastawi.
yes. Wow. Amen.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kufanya kila jitihada mchungaji wetu avae vizuri, aishi vizuri, avae, na ndio kanisa linapaswa kuwa namna hiyo, linapaswa kuwa namna hiyo.
Yeah.
Swali kote la Mungu kwa Yona.
Je, unatenda vema kukasirika? Ni kama Mungu anamwambia Yona kwamba Yona, unajua mahali hii hasira inakupeleka, unaliona hilo?
Yes, ni sahihi kabisa. Yaani ni kama yes, ndivyo Mungu anamuuliza, unajua Yona hasira madhara yake au inapokupeleka kukasirika.
Unatenda vema kukasirika, ni kama unajua hii hasira mahali itakapokufikisha.
Ni kama na umechagua kabisa hiyo hasira, matokeo ya hiyo hasira ambayo yaani ndicho ambacho wewe umechagua kukasirika, ni umeona vyema kuchagua kukasirika. Kwa hiyo nafikiri ndivyo ambavyo tumetoka kusema na mifano tofauti tofauti, ni kama anauliza kwetu, yani kwamba umeiona, yani unafanya vyema kukasirika, unajua kwamba hiyo hasira inaweza kupelekea kuvunja ndoa, unajua hiyo hasira inaweza kupelekea kuvunja huduma, unajua hiyo hasira inaweza kupelekea kuharibu maisha yako au uhusiano wako na ndugu zako na Mungu. Unajua hivyo matokeo yake.
Unajua matokeo.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa amepozi swali hilo kwa Yona.
Kwa Yona. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunaweza pia tukajifunza siku ya leo wanaposema kwamba je, unatenda vema kukasirika kama uko kwenye ndoa?
Kasirika ndiyo.
Manake ni kama anakuuliza unaiona hatari ambayo hasira inakupelekea kwa habari ya ndoa yako?
Pelekea. Yes, yes.
Unaiona hatari uko kanisani ya hasira yako? Itakuachanisha na kanisa hiyo, itavuruga kanisa hiyo hasira yako. Unaiona hiyo hata mahali inapokupeleka, unaiona? Swali la Mungu hili.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa anamuuliza Yona. Kwa maana hiyo sasa ni kuelewa sasa, okay, hiyo kama umeona ya hatari, umechagua, ni kweli umekubali kuchagua ndoa kuvunjika?
Hiyo sasa ni kama anampeleka kwenye hatua nyingine kwamba huu ndio uchaguzi ambao unauona kwamba ni sahihi katika vitu vyote ulivyotakiwa kuchagua, wewe umeamua kuchagua hasira.
Sahihi kufanya au kuchagua hasira. Sasa ni kwamba unaona ni kitu sahihi? Maana kama umechagua hasira, unaona hiyo hasira na umeona inapokupeleka ni kwenye kuvunja ndoa. Kwa hiyo maana yake ni umeamua kuchagua kuvunja ndoa yako, umeamua kuchagua kuvunja huduma ambao umeitumika, umetaabikia kwa muda mrefu, umeamua kuvunja mahusiano, kuchagua ni sahihi.
Uchaguzi wako ni sahihi, ulichochagua ni sahihi.
Ndicho ambacho Mungu alikuwa anakilazimisha Yona akielewe au akifahamu. Na ndicho ambacho na sisi kwetu ambacho Mungu nafikiri anataka kutuonyesha hivyo kwamba lazima tujue kwamba tunapochagua hasira au anaposema unaona unafanya vyema kukasirika, maana yake ni kwamba tuelewe kwamba tunajua tunapokuwa na hasira inatupeleka wapi, matokeo yake ni yapi. Tumezungumza hapa, ni sahihi kukasirika
Uchaguzi wetu ni sahihi au kuna kitu bora zaidi cha kuchagua zaidi ya hasira?
ya hasira kabisa, yes. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza ukajua kama ukisha, ni kama vile tulikuwa tunasema kujitafakari na nini, maana yake ukisha tafakari kama ilivyokuwa kwa Kaini, ni vizuri sasa ukajua okay, kama hii hasira inanipeleka kuvunja ndoa, kama hii hasira inanipeleka kunitenganisha na watu wa muhimu kwenye maisha yangu na kanisa, huu uchaguzi ni sahihi kweli? Kwa maana hiyo utabadilika. Kama ukishajua kabisa huu uchaguzi sio sahihi, maana yake itakufanya urudi nyuma, utafute kuchagua sahihi cha kufanya.
Sio sahihi. Kuchagua kitu sahihi. Unadhani kitu sahihi cha kufanya ni nini kama umejitafakari ukasema kuchagua hasira sio kitu sahihi, kitanitenganisha na Wakristo wenzangu kanisani. Nikichagua hasira inaweza kunitenganisha na kanisa. Nikichagua hasira inaweza kunitenganisha na mme wangu au na mke wangu. Sasa sichagui hasira. Unachagua nini sasa wakati ukiwa katika hali kama hii?
Da, unajua hasira inapokuwa imejaa, sema kwamba yani kulingana na kile kilichoko mbele, hautaki kurekebisha, maanake umechagua kuharibu. Hasira umechagua labda kutengana na mke wako au mume wako, liwalo na liwe.
Liwalo na liwe.
Unajua yani ndani yako tayari wewe yani unaanza kuwa mjumbe wa mambo mabaya. Yani ndani yako sasa wewe ni rahisi sana kutumika kabisa, ushakuwa mpumbavu.
Shakuwa mpumbavu.
Yani hapo kinachoendelea sasa
Ni kubomoa tu.
ni kubomoa. Kwa hiyo sasa unakuta katika mazingira kama hayo, Ndio maana tunahitaji kuwa na kwanza muda wa kutosha wa kukaa wakati mwingine peke yetu.
Kwa hiyo hapo utakuwa unachagua hekima sasa.
Hekima, chagua hekima kabisa.
Utachagua utulivu, unachagua kujenga.
Ndio maana nimependa kwenye ile sema kwamba hekima inafanya kazi yani karibu sana na utulivu. Yani mahali penye utulivu hekima ni rahisi sana kuonekana. Ya, kwa hiyo ukishakuwa katika mazingira hayo, hekima inaanza kuwa kazini. Hekima ikishaanza kuwa kazini, siku zote hekima itakuwa inakujulisha kitu gani cha kufanya na kwa wakati gani.
Kitu gani sahihi cha kufanya?
Wow, kitu gani sahihi cha kufanya, neno gani sahihi la kuzungumza hapa. Sawa, ili sitaki kuzungumza sahihi, ili nitazungumza baadaye, ili hebu hata hebu sasa kwa sababu hebu hata nitulie.
Ndio maana mtu anasema nilizungumza kwa sababu ya hasira tu.
Umeona sasa,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wakati wa hasira sio wakati mzuri wa kuzungumza?
ni sahihi kabisa. Ni wakati wa hasira, sio wakati sahihi wa kuzungumza, kwa sababu neno lile lile nimeona hivi, neno lile lile ambalo unaweza ukaliongea wakati una hasira linaweza likaharibu vibaya mno, na neno lile lile ambalo unaweza ukaliongea wakati huna hasira linaweza likatengeneza. Yani lile lile ambalo unaweza ukamwambia mtu yani saa una hasira na mtu akajisikia vibaya, wewe acha ipite, alafu ongea neno lile lile wakati wa amani, utaona yule yani labda ni kama ni mtu mke na analipokea yani kwa namna ya ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati unaongea nini kilikuwa kina ile sauti, tunarudi kule kule, sauti inakuwa haitawaliwi na hasira.
Na kwenye hasira Beni, nini kinamfanya? Kwa sababu mtu akikasirika anatutumuka namna hii, sijui unakuta sijui ni mapepo au ni nini, ni nini kile kwamba sura linavimba, yani kila kitu. Nini kinamfanya mtu
Ya, unajua inanyamazisha. Unajua kama ambavyo tunaona, yani tulizungumza hapa, hasira ni roho, yani ikishaingia ndani yako, yani viungo vyote vinakuwa tayari kufanya vibaya. Yani kuanzia mikono, macho, kila kitu kinakuwa yani ya kinakuwa kina utayari.
Kila kitu kinawekwa tayari.
Kama ni kisu yani utatafuta jiwe nini chochote kile, yani ili mradi sasa yani huko, na ndio maana wakati mwingine ukishakuwa sasa mtu mbele ya mtu mwenye hekima atakuwa anakutazama tu kwa upole. Sasa ukitaka ile jambo litimilike na yeye naye akirudishia ile ule ubaya, na wewe sasa ndo utasema hapa sasa ndo hapa sasa ndo ninapotaka. Kwa hiyo wakati mwingine ni roho ambayo inakuwa imeshaamka, kama vile ambavyo kuna roho ya furaha, kama vile ambavyo kuna roho tofauti tofauti zikishaingia ndani yako na viungo vyote vinakuwa unaona huyu mtu mtu mwenye furaha akiingia na viungo vyote utakuwa unaona tu ili kucheza cheza, uso utakuwa unatabasamu, utafanyaje. Kwa hiyo kwa Kaini ile hali ilipokuwa imekwisha kumuingia, ile roho ikawa imeshaingia kazini kwa ajili ya kumsaidia Ibilisi kutekeleza mapenzi yake. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kinakuwa kinakuwepo na ni kitu ambacho cha kukikataa mno tena sana sana, kwa sababu kiungo kitafanya, yani viungo vyote vitakuwa tayari kwa ajili ya kutekeleza kile hasira ambayo inakuwa hasira inakuwa imetaka.
Unaweza kuwa na hasira bila kuionyesha,
Unaweza kuwa na hasira bila kuionyesha.
bila kuidhihirisha, watu wakajua kwamba wewe una hasira, lakini unayo.
Nafikiri kama inawezekana ni kwa asilimia chache sana. Yes, inawezekana, lakini nafikiri kwa asilimia chache. Kwa sababu unajua sasa hiyo ni kitaalam zaidi, physiological, yani kuna namna kama ulivyosema mtu utajitumua na nini, hizo ni hormones ndani, hiyo ni hisia zinatengenezwa ndani, kuna vichocheo vimeamsha na hali tofauti ndani. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza asionekane ni yule ambaye ameweza kuidhibiti kwa sehemu kubwa, lakini nafikiri mtu ambaye sasa ameshindwa kuidhibiti tutaiona tu nje.
Ungependa mtu akuonyeshe hasira yake au aifiche hasira yake?
Kwamba mtu anionyeshe hasira yake, nafikiri ingekuwa vizuri kama wakati mwingine unapoificha hasira inakuwa ni hatari kama hiyo hasira itaendelea muda mrefu na asitengeneze. Kwa hiyo wakati mwingine nafikiri kama mimi ningechagua tu mtu asinionyeshe hasira yake, lakini kama atatafuta namna nyingine hiyo ikamsaidia yeye hasira yake akaiondoa isilete madhara, itakuwa vyema zaidi.
Asikuonyeshe hasira yake.
Lakini pia wakati mwingine pia mtu anaweza akakuonyesha hasira yake. Sasa kama mimi nikaiona nikaa na uwezo wa kumsaidia itakuwa vizuri, lakini mimi binafsi sidhani kama nitafurahi mtu akinionyesha hasira yake.
Aha.
Swali la Mungu kwa Yona, je, unatenda vema kukasirika? Unadhani Mungu alikuwa anamuonyesha Yona hali ya kuwajibika, kwamba ukikasirika jua kwamba utawajibika? Unaliona hilo?
Yeah, kabisa, kwa sababu kama tulivyosema, yani hasira wakati mwingine inakupeleka kwenye mambo mabaya. Kwa hiyo maana yake kuna mali inapokupelekea, maana yake utawajibikia pia matokeo ya hasira.
Ya hasira.
Kwa ndivyo ambavyo Mungu anamwambia Yona. Wakati utalazimika kuwajibikia matokeo ya hasira ulionayo. Kwa hiyo vyovyote vile, hata kwetu sisi umeshavunja ndoa kwa sababu ya hasira, lazima utawajibikia matokeo yale. Umeharibu huduma, umefanya, lazima utawajibikia yale matokeo ya hasira ambayo ilikupelekea kufanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu alitaka kumuonyesha Yona. Yes.
Kwamba we kasirika, lakini utawajibika.
Yes, utawajibikia hasira yako.
Utawajibikia hasira yako kwa sababu itakuletea matokeo ambayo hutayakwepa.
Yes.
Benson, swali la Mungu kwa Yona. Hili swali limebeba mambo mengi sana. Tunajaribu kuli unpack, tunajaribu kulifungua fungua, lakini limebeba vitu vingi sana. Ni kama vile anavyomwambia je, unatenda vema kukasirika? Ni kama ukifanya connotation unaona kama Mungu anamwambia kwa nini unaruhusu kitu ambacho chenye nguvu kikikutawala we huwezi tena kukitawala. Kwa nini unaruhusu kitu cha namna hiyo? Unaona hali ya namna hiyo kwamba ni kama anamwambia mbona kama unacheza na nguvu ambayo ikishakutawala huna uwezo tena, ni kama imekufunga mikono itakuburuza kama mtumwa. Swali la Mungu lilikuwa linaonyesha picha namna hiyo.
Ya, ndio maana aliposema ni vyema kukasirika, unaona vyema, unatenda vyema. Maana kama ambavyo umetoka kuzungumza, dhambi iko mlangoni kabisa.
Akamwambia kule mbele, dhambi iko mlangoni, lakini unapaswa uishinde.
Maana yake ni kitu ambacho ni nguvu kuliko wewe, unataka kukipa nafasi ambacho kukidhibiti itakuwa ngumu mbele ya safari. Kwa hiyo
Hiki ni kitu ambacho kina nguvu kuliko wewe.
kuliko wewe ukipa nafasi ukidhibiti itakuwa yani I say, yani ukidhibiti itakuwa ngumu sana, lakini pia itafungua mlango wa kitu kibaya sana kuweza kufanya, kwa sababu sasa itaanza kukuendesha ufanye mambo ambayo yani hata watu wakikutazama watakuwa wanastaajabu
Ukikipa nafasi, ukidhibiti, itakuwa ngumu. Watu wanaoua ni watu ambao wameshindwa kudhibiti hasira zao, si ndio?
kabisa. Kabisa kabisa, yani kuua, kufanya chochote kile ambacho yani
Mpaka mtu anatoka huko anakwenda kuua. Mungu alimtumia Abigail. Mungu kwa nini asiwe anapeleka watu katikati pale kwenda kuzuia zuia hizo hasira mpaka inakuwa kwaje?
Sasa unajua wakati mwingine Mungu ni mwaminifu katika namna yake, na namna mojawapo inaweza ikawa ni mafundisho ya namna hii ambayo yanakuwa yanatokea. Sasa linapokuwa linatokea
Inawezekana haya mafundisho yanaweza kuwa yanazuia sasa hivi hasira ya mtu, anataka kwenda kuua, anataka kwenda kupiga mke wake, anakutana na hii klipu, alafu ile hasira ina freeze.
sahihi kabisa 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 kabisa. Mungu ni mwaminifu, yaani Mungu ni mwaminifu sana, lakini wakati mwingine unaweza ukakuta kwa nini Mungu saa ingine anakuwa hazuii? Mungu huyu Mungu bwana ni wa ajabu. Saa ingine Mungu anakuwa akasema na wewe sana sana, alafu unakuwa hausikii. Sasa wakati mwingine anaacha kwa hekima yake, litakuja kuwa fundisho kubwa sana.
Kuna watu wanafurahia kuwa na hasira.
Unajua sasa hapa ndo kuna kipengele. Kuna mwingine anakwambia kabisa, mimi na hasira nikilipuka hapa
Kama anaonyesha kuikubali vile.
yani mimi
Uzijui hasira zangu wewe, takumaliza.
usijue hasira yani mimi sizuiliki. Kwa unakuta kuna mtu anachukua anajisifu kwa habari ya jambo hilo, wakati kimsingi sio jambo zuri na ni jambo baya sana.
Kwa hiyo unamtafsiri vipi mtu ambaye kaua leo, anaua kesho, anaua kesho kutwa, anaua, yani huyu mtu Ni hasira au ni nini? Ni kwamba hasira yake haizuiliki au tunamweka kwenye category gani?
Tunarudi pale pale kwamba kile kitu ambacho kina nguvu kupita yeye kimeshapata nafasi kwenye maisha yake, kukizuia tena, I say, yani ni kimsingi ni kazi ngumu. Alafu sasa unakuwa unaona na hata kwa Kaini hii iliendelea, hasira ilipopata nafasi ikatimiliza kumuua ndugu yake. Unaona lile lango likafunguka baya sana mpaka katika kizazi chake.
Unaweza kuua bila kuwa na hasira?
Binafsi sidhani ile kabisa.
Au ili uue lazima uwe na hasira?
Yani kuua ni matokeo ya hasira kufanya kazi.
Mtu akikutuma Beni kaniulie mtu fulani na wewe hujagombana naye yule, ni kwamba lazima hasira kwanza ipande ndio ukamuue au
Ndio maana wanaoenda kuua wanaenda kufanya, ukiwaangalia kwanza, sisemi kwa niaba, sio kila mvuta bangi anaua, lakini kuna wengine unaona wanatumia vilevi.
Lazima ajipandishe
Ya, kuna namna fulani lazima ajipandishe.
Awe mpumbavu tuseme.
awe mpumbavu.
Ya, mpumbavu.
Okay.
Unaona, eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima kwanza ajiseti.
Ndio maana pale kwa Naboth anasema Yezebeli alichukua watu wasiofaa.
Wow, sawa sawa, amen.
Watu wasiofaa.
Kabisa we, unajua watu wasiofaa bwana, kwa hiyo unaweza kukuta ile habari wameipokea kwa sababu ya kutokufaa kwao, nao kuna kitu
Akikuona tu namna hii, yani hajakosana na wewe, lakini maadamu kwa sababu katumwa, hasira inapanda tu.
wow, Hasira inapanda inakuja inatimiliza lile jambo. Kwa hiyo unaona kama ile hasira ingekatwa kule ndani kwa Kaini, Kaini angekuwa na maisha mazuri, angekuwa na maisha mazuri. Alikuwa ni mtoto wa kwanza, alikuwa ni lango zuri sana, na shetani alimzidia sana kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta haya mambo yapo, na kuna mambo huwezi kuyafanya kama huna hasira. Yaani huwezi kabisa, yani hata ndio ile ambayo tunasema kwamba kuna vitu vingine ukivifanya sawa una hasira, ukikaa peke yako unaweza kujishangaa. Hivi ni mimi nilichukua hii hatua, hivi yamkini hata Kaini wakati tu kuna namna tu yuko peke yake, kuna akili zilimjia. Yaani kuna akili zilimjia. Yamkini alisikitika kwa namna yake. Ya.
Kote.
Naam.
Baba mchungaji alisema hasira kwanza huwa ina tabia ya kukuondolea wewe heshima, yani usijiheshimu wewe mwenyewe, alafu na usimuheshimu yule ambaye yoyote anayetokea mbele yako. Yani na kuondolea kwanza wewe heshima. Ukishapoteza tu heshima kwako wewe mwenyewe, alafu kila anayesogea mbele yako humheshimu tena. Hii unaielezeaje?
Ya, ni sahihi na nafikiri kama tulivyosema, kwa sababu inakufanya kuwa mpumbavu, na kama tulivyosema inakaa kifuani mwa mpumbavu. Yani ukishakuwa mpumbavu kwa vyovyote vile hutamhofu Mungu, ndio. Wakati mwingine hutajiheshimu wewe, hutakuwa na uwezo wa kujicontrol, kujidhibiti. Sasa ukishashindwa kujidhibiti wewe, maana yake tayari umejikosea heshima. Sasa ukishajikosea heshima, ni rahisi pia kumkosea mwingine heshima.
Haijalishi huyo aliyo mbele yako ulikuwa unamheshimu kiasi gani.
Kiasi gani kabisa, awe ni mchungaji, ulikuwa unamheshimu sana, lakini tayari hasira
Baba mchungaji, baba mchungaji, baba, ya hasira ikishapanda
ni dakika moja ni baba mchungaji.
huoni tena kama yule ni baba mchungaji.
Kwa hiyo inabadilika, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni Mungu ni rahisi, ni muhimu sana tukamwomba Mungu atusaidie kwenye hilo eneo, kwa sababu tumeona ikivunja mahusiano na watu ambao mlikuwa mkiheshimiana kabisa, yani
Kaini alikuwa anamheshimu sana Mungu, lakini Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Anamwambia kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yako?
ndugu yangu, kwa
Yaani swali jibu lenye kumvunjia Mungu heshima kabisa, la ovyo kabisa.
la hovyo kabisa kabisa, unaona. Yani kwa hiyo ndivyo ambavyo hasira ikishatokea yani kama wewe mwenyewe yale ambayo utakuwa unayatamka hayatakuwa yanaonyesha kwamba wewe mwenyewe unajiheshimu.
Yeah.
Sasa ni kitu ambacho tunapaswa kukiepuka.
Tuko tayari kupoteza heshima?
Kama tulivyosema huko nyuma, bila kuchanganya maana ya kitu ambacho tunakizungumza kwa sasa, wakati mwingine ili tuzitunze heshima zetu, tutawale hasira zetu.
Tutawale hasira zetu ili tuzitunze heshima zetu, hasira zetu.
Yes, tutawale hasira zetu, hicho itatusaidia sana. Yes.
Somo hili limekufinyanga vipi?
Ya, nimekuwa nikisema mara zote masomo yote ambayo mara nyingi yamekuwa yakifundishwa hapa Hasa yamekuwa yana lengo sana la kushape au kutengeneza tabia ambayo Kristo anataka kwa muamini yoyote au kwa Mkristo, kwa sababu tunaona Mungu tabia yake ni Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Si mwepesi wa hasira.
Kwa hiyo tunajifunza hizo tabia za Mungu. Maana yake somo, Je, unatenda vema kukasirika, ni somo ambalo linamfanya mtu au mimi limenifanya kutafakari, na napenda mchungaji alizungumza kitu kizuri akasema, somo hili likufanye nafikiri wote tulikiri, tulisema pale kwamba mtu aseme kabisa, je, nilitenda vema kukasirika? Maana yake limkumbushe mtu tukio ambalo aliwahi kulifanya, alafu likamvunjia pia heshima, likaondoa pia heshima kwa wengine au kwa Mungu pia. Je, alifanya vyema kukasirika pale? Lakini katika wakati tuliopo sasa, je, likitokea tukio lolote tunatenda kukasirika?
Ninatenda vema kukasirika.
Ya hii inakupa kujitafakari na wakati mwingine tahadhari mbele kwamba ikitokea kuna kitu kimetokea kikaleta hasira, je, utatenda vema kukasirika?
Nitatenda vema kukasirika.
Kwa hiyo mimi binafsi nimepokea na limenifanya nitathmini wakati uliopita, wakati wa sasa na wakati ujao, ili nitengeneze discipline ya kutokuwa mwepesi wa hasira katika yote ambayo yanaweza kutokea. Najua sitaweza kwa nguvu zangu, ila kwa neema ya Mungu iliyo juu yangu, naamini tutaweza kufanya hivyo.
Unaifurahia tabia ya Mungu ya kutokuwa una mwepesi wa kukasirika?
Yeah, kwa sababu ninataka kumfanania Mungu, nataka kumfanania Kristo. Kwa kweli si jambo jepesi, lakini naifurahia tabia yake kwa sababu unaona matokeo yake.
Wito wako ni nini? Neno lako la mwisho nini kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu?
Nachotaka kusema tu kwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Bwana Nifinyange, kama kipindi chenyewe kilivyo, Bwana Nifinyange. Kwa kweli ninaamini kila mtu anaposikiliza wakati kipindi hiki kinarushwa, kuna namna fulani Mungu anamfinyanga. Kwa hiyo kwenye eneo hili tujue kabisa hatukutenda vyema kukasirika wakati wa nyuma. Wakati huu hatutendi vyema kukasirika, wakati ujao wala hatutatenda vyema kukasirika, kwa sababu hasira mwisho wake ni kutenda mabaya. Mungu atusaidie sisi sote kudhibiti, kuwa na uwezo wa kudhibiti hizo hasira ambazo zinaweza zikainuka wakati wowote.
Benson, nini neno lako la mwisho kwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki?
Neno langu la mwisho, zisitokee sababu zozote zitakazohalalisha sisi
Zisitokee sababu zozote zitakazohalalisha sisi kukasirika, kuwa na makasiriko.
sababu zote si kuwa na kukasirika. Yani zisitokee. Yani hata shetani ana kawaida ya kuzipa nguvu sababu, lakini tujue huyo ni Ibilisi. Yani zisitokee hii leo na kuendelea. Yamkini zilitokea kipindi cha nyuma kimakosa, maadamu tumepata ujumbe huu, kwangu imekuja kwa nguvu sana. Na naomba kwa wasikilizaji hili jambo pia lipite kwa nguvu. Yani usizipe nafasi sababu zozote na zisije zikatokea. Hata kama utaona zimekuja, ujue huyo sio Mungu, kwa sababu matokeo yake ni makubwa, si tu kwa yule unayemkasirikia, hata na kwako, kama ambavyo tumeona wewe mwenyewe kujiheshimu, lakini pia utakavyotimiza utawajibika tena katika kile kitu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaipa sababu hasira na ukaitekeleza, halafu baada ya hayo matekelezo wewe ukabaki salama. Never. Ni lazima utawajibika. Kwa hiyo kwa wasikilizaji na watu wa Mungu wanaomwamini Bwana, yani zisije zikatokea sababu zozote zile, zipige kwa jina la Yesu ubaki salama.
Mungu atusaidie.
Kabisa.
Tumepata dokezo kwamba ujumbe wa Jumapili ijayo una kichwa kinachosema, je, humuogopi hata Mungu?
Wow.
Unapata hisia gani? Hebu tupate hisia gani? Je, humuogopi hata Mungu? Hatujui nini kitahubiriwa, lakini yani ukisikia tu hivyo unapata pata nini?
Yeah. Yani unajua humuogopi hata Mungu wako. Yani humuogopi hata Mungu. Yani kwamba sawa, unaweza kuyatenda hayo kwa wanadamu, labda wamekufanya ulivyo, yani sawa, ilikuwa hata Mungu, yani ile unafanya hata, yani hata kachembe ka kuogopa mbele za Mungu hakuna hakapo.
Hakapo.
Kwa hiyo yani ni kama yani Mungu na yani muona wote kabisa kwamba si, yani si kitu. Yani safi sana.
Unamuona Roho Mtakatifu atakavyokuhudumia.
Kote unapata ka harufu gani?
Na
Je, umuogopi hata Mungu?
ya, mimi ninachokipata hapa ninaona kwa namna fulani ambavyo mwanadamu amepoteza heshima yake kwa Mungu. Ni kama unafanya vitu ambavyo havionyeshi kwamba unamheshimu Mungu unayemwamini au unayemtumikia. Kwa hiyo ni swali ambalo linakuja likutafakarishe kwamba hayo unayafanya hivi unaonesha kumheshimu Mungu, kumhofu, kumcha Mungu kweli? Mbona si namna ambavyo wacha Mungu wanayafanya hayo mambo? Mbona si namna ambavyo watu ambao wanamheshimu Mungu wanafanya hayo mambo? Kwa nini wewe unafanya hayo mambo? Kwa hiyo ni swali ambalo linakuja kwa namna hiyo kututafakarisha kwa kweli.
Basi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa kipindi cha Bwana Nifinyange, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa muda wako. Tunaamini kabisa kwa tafakari hii Roho Mtakatifu atakuwa amezungumza na wewe, na bila shaka yoyote mahusiano yako na Mungu yatakuwa yameboreka kwa sehemu. Sisi tumefika tamati, tukushukuru na tuzidi kukusihi katika jina la Bwana kwamba usiache kufuatilia mafundisho haya katika YouTube channel yetu kwa jina la Peter Undole, Instagram, Facebook, TikTok. Na kwa sababu hiyo basi tutaendelea kukua katika kumjua Mungu na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu aliye hai. Tukushukuru sana. Tunakutakia baraka za Mungu aliye hai. Mungu akupe kufanikiwa, Mungu akupe kustawi, Mungu akupe kuimarika na kulijua sana neno lake. Mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni sisi watumishi wako kutoka Potters Church of Tanzania, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hebu nipige picha. Au sasa kazi ndio nayo.
Chukue tu.
Oh, yeah.
Ya, kwangu naona imesimika kidogo.
Imezimika.
Imesimika. Hiyo sasa.
Bado.